Tumekuwekea story kuhusu Kajala kufuta TATTOO yake ambayo ameichora kwenye shingo. Alikuwa ameandika hapa H kipindi ambapo na Harmonize kwenye mahusiano, tunafahamu kabisa walijichora TATTOO kila mmoja. Sasa video ambayo Paula ameishare kupitia Insta story yake ilikuwa inaonyesha mama yake Kajala akiwa anachora TATTOO, yani anafuta TATTOO ya H. Kwa muda mrefu sana watu walikuwa wakimuuliza Kajala, mbona kama vile TATTOO ya H bado umeiacha, ukizingatia Harmonize kwa upande wake yeye alishafuta kitambo sana. Kwa hiyo leo tumeona kabisa Kajala rasmi akiwa anafuta TATTOO kwenye shingo yake. Sasa nataka nikupe taarifa kwamba Paula ndio ambaye amesimamia mchongo mzima, amemtafuta mhusika ambaye anahusika kwenye kuchora TATTOO na akalipa fedha na kumpeleka mama yake kwenda kufutwa TATTOO. Na huyu jamaa amefanya mahojiano kupitia Bona TV na akaeleza issue nzima ilikuwaje kuanzia hatua za mwanzo kabisa mpaka Kajala kwenda kufutwa TATTOO. Sasa nakuwekea hapa kidogo usikilize mshikaji ambaye amefuta TATTOO ya Kajala akielezea issue ambayo ilikuwapo mpaka Paula akamfuata akalipa mpaka Kajala kufutwa TATTOO yake katika shingo. Msikilize jamaa hapa akiwa anahojiwa na Bona TV.
Kufanya kitu special kabla hajaingia kwenye birthday yake. Ni Paula alinicheki akanipigia simu, bwana, tunahitaji kucover ile TATTOO ya H, inawezekana, inawezekana. Ikawa kama hivyo, na Paula ndo alilipia ile TATTOO. Alifanya kila kitu bila mamake kujua kama nini kinachoendelea. Kwa hiyo alimfanyia kama surprise hivi mamake. Kwa hiyo imemcost pesa nyingi sana,
Kama shilingi ngapi tunaweza kushare na sisi?
kama kwenye milioni hivi na kala kila fulani hivi cha usumbufu sumbufu.
Wakati TATTOO inachorwa tumesikia sauti kwamba tunatoa uchafu. Nani alikuwa anaongea ile?
Ni sauti ya Paula ile.
Sauti ya nani?
Paula.
Yaani uchafu akimaanisha ile H.
Na yeye ndio mtu pekee na ile H ilikuwa inamkwaza kuliko watu wengine wote, sababu alifurahi sana hata tulivyokuwa tumemaliza ile kazi. Paula alifurahi sana, ni mtu ambaye like wow, yeah. Kifupi ilikuwa Paula ndo amenicheki mimi kuhusu swala la kutaka mamake aifute ile H, na alitaka kufanya kitu special kabla hajaingia kwenye birthday yake. Ni Paula alinicheki akanipigia simu, bwana, tunahitaji kucover ile TATTOO ya H, inawezekana, inawezekana. Ikawa kama hivyo, na Paula ndo alilipia ile TATTOO. Alifanya kila kitu bila mamake kujua kama nini kinachoendelea. Kwa hiyo alimfanyia kama surprise hivi mamake. Kwa hiyo imemcost pesa nyingi sana,
Kama shilingi ngapi tunaweza kushare na sisi?
kama kwenye milioni hivi na kala kila fulani hivi cha usumbufu sumbufu.
Wakati TATTOO inachorwa tumesikia sauti kwamba tunatoa uchafu. Nani alikuwa anaongea ile?
Ni sauti ya Paula ile.
Sauti ya nani?
Paula.
Yaani uchafu akimaanisha ile H.
Na yeye ndio mtu pekee na ile H ilikuwa inamkwaza kuliko watu wengine wote, sababu alifurahi sana hata tulivyokuwa tumemaliza ile kazi. Paula alifurahi sana, ni mtu ambaye like wow, yeah. Kifupi.
Kwa hiyo mchizi hapo anaelezea jinsi ambavyo mchakato mzima ulikuwa. Ni kwamba Paula ndio alimcheki jamaa na malipo amefanya mwenyewe kabisa kwa ajili ya kuifuta ile H, kwamba Paula ilikuwa inamkera sana akiona, ilikuwa inamkata sana kuona mama yake bado yupo na H kwenye shingo yake. Kwa hiyo ni kama milioni hivi na laki kadhaa za usumbufu Paula amelipa mwenyewe kutoka mfukoni mwake. Kwa hiyo ni wazi kabisa bwana, Paula sio masiara, kwa sababu kutoa milioni kwa ajili ya kufuta TATTOO sio swala dogo, lazima uwe vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa Paula amesimamia mchongo mzima na leo Kajala amekwenda kuiondoa ile H rasmi kabisa, au sio bwana? Kwa hiyo nafikiri watu ambao walikuwa wanajiuliza nani pengine amesimamia mchongo mzima, mawazo pengine ya kufuta leo TATTOO yamekujaje, kwa sababu ni muda mrefu Kajala amekuwa yupo na TATTOO yake katika shingo na tulikuwa tukimuona kila sehemu wala hakufuta. Paula akaona sio swala, basi amtafute jamaa, akamlipa, na leo rasmi kabisa H imekwenda kuharibiwa. Anasema kwamba walikuwa wanafuta uchafu kwa kauli ya Paula mwenyewe, au sio bwana? Sasa nikuachie wewe uniambie una mtazamo gani kwa kile ambacho Paula amekifanya, kulipia hizo milioni na ushare hapo kwa ajili ya kufuta H kwenye shingo ya mama yake. Una mtazamo gani? Achia maoni yako, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.